Toka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Wewe Kulthum. Sasa ni mambo gani ambayo unaniletea? Kulthum. Nakuomba urudi ndani. Sihitaji matatizo na wewe. Kwani wewe hujui kupenda? Mimi nikuonyeshe kitu cha aina gani ili ukajua kuwa mumeo nakupenda na kujali na kuthamini. Unataka nini mimi ambacho mimi ulichokitaka na ukakikosa katika maisha yako? Naomba rudisha ngwala zako ndani.
Sikiliza nikwambie. Utakapoacha matendo yako machafu unayoyafanya, nitarudi. Umenielewa? Lakini siwezi kurudi hali ya kuwa kila kukicha machafu yako yanaendelea. Kila kukicha machafu yako yanaendelea. Nimechoka. Siwezi kuishi na wewe. Nimechoka, naenda kwetu.
Sikiliza kwamba wewe mke wangu, eh? Maisha yangu hayawezi kuwa maisha pasipokuwa na wewe. Kwa nini wewe mimi uniache? Tafadhali mke wangu, naomba urudi ndani.
Kwa hizi tabia zako unazofanya mimi niendelee kuishi hapa ndani? Eh? Hivi kweli na mimi katika wanawake nitasema kwamba mimi nina mwanamume?
Unaye mwanaume?
Yuko wapi?
Si mimi.
Wewe. Kwa haya matendo unafanya unaweza ukajisabia ni mwanamume kabisa uliotimia, unaweza ukaa na familia ukaishi na mke na mtoto.
Mimi hapa.
Kweli?
Laiti ningekuwa mimi si mwanaume, na kwa nini nilikupatia ujauzito ukakaa tumboni kwako miezi 9 na mtoto tukamlea na akafika umri wa namna hii?
Ndani sirudi. Hapa nilipo naenda kwetu. Sirudi. Siku utakapoacha nitarudi. Au unaweza ukanipigia simu au ukanifuata kwa wazazi wangu. Lakini kurudi kwako siwezi kurudi. Shabani! Shabani baba!
Wewe Shabani, na nakwambia huko huko uliko na nakwambia usije. Hawezi kuja, hayupo.
Sehemu zake zote anazocheza mimi nazijua. Nitaenda kumfuata na nitaondoka naye. Shabani ni mtoto wangu na siwezi kumwacha hapa. Siwezi kumwacha akae na baba kama wewe.
Mimi mwanangu kila kukicha namfundisha maadili ya Kiislamu, amjue Mwenyezi Mungu. Mimi mwanangu siwezi, hawezi akapotea vile ambavyo unavyojua wewe Kulthum.
Kwa matendo yale machafu unayoyafanya ndio Mwenyezi Mungu ameamrisha, si ndio? Uyafanye.
Kama
Sema. Hivi huoni hata aibu? Umeogopa hata Mwenyezi Mungu kwa hayo unayafanya, eh? Wewe ni mnafiki. Katika watu wanafiki wewe upo. Tena namba moja naweza nikasema. Shabani! Mtoto. Muda mrefu nimemtafuta, nimemrejesha hapa dakika 0 kashanitoroka. Ndio yale yale. Yaani nahisi mwanangu anakuelekea. Mungu naomba unisaidie kizazi changu. Sasa kwa rafiki yake Rashid.
Wewe Kulthum, unajua acha masuala yako. Unasikia? Wewe.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini Shujaa wa mtu.
Odi Bwana Zakaria. Odi Bwana Zakaria. Odi ndani.
Furaha ya mtu.
Ah, Bwana Petro.
Naam.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Kuamini.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Mila ya mila.
Habari za uzima?
Njema, karibu.
Asante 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 asante.
Karibu.
Asante Bwana Zakaria.
Karibu sana.
Haya, asante. Naona mmepumzika hapa. Bwana, ujio huu nimekuja moja kwa moja tu hapa tokea nyumbani. Nilikuwa na shida sana kuongea mzungumze na wewe, lakini nimeona labda nitake kusema niombe faragha ya kuongea mimi na wewe.
Sijui labda alikuwa inahusu nini kwa mfano.
Aha. Kifupi tu nimekuja kutaka kujua kwa nini ulimfokea mke wangu Maria.
Ana, kaa tu mke wangu. Hamna tatizo, kaa.
Ndio.
Petro.
Nakusikiliza.
Unajua mimi Ana mke wangu nampenda sana. Ana ni mimi na mimi ni Ana. Kwa hiyo inamaanisha kwa mimi na Ana ni mwili mmoja.
Sawa.
Mimi kuna siku nishakuja nyumbani kwako. Baada ya kufika pale nyumbani nikamkuta shemeji ambaye ni Maria.
Mke wangu.
Mimi nilifika pale nilikuwa nataka huduma za kiroho. Nikamweleza mke wako, nikamweleza huyo Maria, nikamwambia bwana, mimi sitaki tena kufanya zinaa. Sitaki nimsaliti tena mke wangu. Lakini yeye aliyabeba kama jinsi alivyo. Na nikamfikishia mke wangu Ana.
Mariam, wewe Mariam, nisikilize. Hebu mwache. Hebu mwache.
Niachie mtoto wangu.
Kwa nini unakuwa hivyo? Nakuomba mke wangu, twende nyumbani.
Hivi unajua thamani ya mwanamke?
Najua mke wangu.
Wewe haujui thamani ya mwanamke. Na laiti ungejua thamani ya mke, usingefanya hayo unayoyafanya. Hapa mtaani unanitia aibu kwa matendo yako unayoyafanya mume wangu, Na nimeshakurekebisha si mara moja wala mara mbili wala mara tatu. Kila kukicha ni yale yale.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi mume wako nakupenda na nakuhitaji pia, na nahitaji ili tuweze kuijenga familia yetu hii. Mtoto unafikiri mtoto ukiondoka naye huko utaenda kumpatia malezi ya namna gani?
Mtoto wangu nataka nimlee katika maadili mema, nataka nimlee katika maadili yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Siwezi kuachia mtoto.
Ila kumbuka mke wangu, maneno unayoongea ni laana haya.
Laana eh? Ila matendo yako unafanya sio laana. Unakataza begi, haina shida. Madhali babangu ni naye hapa. Naondoka.
Chukua begi lako.
Baba, tuondoke.
Wewe unaondoka leo, kesho tukiniingia chuma pale. Mimi ndo nakwambia ni chuma. Na nakwambia hivi, wewe unaondoka, wewe umepauka uso, usotumia Kalolite. Wataingia pale wanaopaka Kalolite usoni.
Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, Nitendayo nikufundishayo.
Hakuacha hata chembe. Hivi kumuumiza mke wangu. Yote alimwambia alikuwa ni kwa ajili ya kumuumiza mke wangu. Lakini hapo kuna haki kweli?
Kwa hiyo ndio hayo tu.
Ni hayo. Kwa sababu kiukweli kabisa mimi napenda kusema mimi nilikuwa mzanifu, nilikuwa na msaliti mke wangu, lakini mimi nikaja pale nikasema mimi kwa kweli sitaki tena kumsaliti mke wangu. Sitaki tena kumsaliti mke wangu. Lakini baada ya hapo jana nilipofika ndio kaanza sasa ile kunifokea na kunifukuza kama mbwa. Kwa hiyo ina maana wakati unafika mimi ndio nilikopo, ndio hali kama ile pale imetokea.
Labda nikuulize ni maneno gani?
Maneno yote ikiwa pamoja na nilipokuja kusema mimi sitaki tena kumsaliti mke wangu. Ninavyosema na ninavyoongea kwa sitaki kumsaliti mke wangu, kiukweli kabisa mimi nilikuwa namsaliti mke wangu, lakini mimi nikaja pale kutaka huduma ya kiroho na kukiri pale kusema mimi sitotaka tena kumsaliti mke wangu.
Ndio.
Sasa yeye kayabeba jinsi kama yalivyo, kaja kamletea mke wangu. Sio uuaji kweli? Na ndio ulivyokuta pale jana, ndio kile nilichokuta mimi nampokea nini ni kile pale.
Kwa hiyo ni hayo tu bwana.
Ni hayo tu.
Haya, asante bwana. Asante sana. Kwaheri.
Karibu tena.
Haya.
Unamtolea macho yani.
Mke wangu. Sishamaliza.
Umemaliza na nani? Unanijua lakini. Sawa.
Napenda pesa vidogo vidogo, vitu vidogo napenda kuvikuza, vidogo napenda kuvikuza. Yaishe basi. Haya basi.
Nenda kupika.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana Mada.
Nimetikia wito wako ustaz.
Ni kweli bwana Mada, najua nimekuita Sheikh Juma angalau ndugu yangu tuje kubadilishana mawazo kidogo. Unajua sisi Waislamu ni ndugu. Tunapokuwa ndugu, saa zingine tunapopata ule uhasaha Kwa kubadilishana mambo mawili matatu na nduguye, basi hilo ni agizo ambalo Mwenyezi Mungu ambalo ametuagiza Waislamu tuweze kuwa kitu kimoja, ndugu yangu. Na kwa maana nikakuita hapa kupata hata uwasa wa kunywa maji, kula chakula, ili kwa siku ya leo tu mimi na wewe.
Inshallah. Lakini ustazi, hivi vitu wanasema kutumia si dhambi.
Hii ni makruh, na siku zote sio dhambi, ila dhambi kwa yule ambaye atakuwa jirani na wewe. Yaani mara nyingi anasema mvutaji, mara nyingi yeye haiwezi kumzuru, ila yule amekuwa jirani yake pengine inaweza ikamzuru. Nimekuta hapa ndugu yangu, angalau kidogo, hebu shika kidogo, nishikie hii kidogo, acha uoga, acha uoga. Unajua hivi ikimwagika kidogo hasara hii, hasara siku zote watu hawapendi hasara. Shika hii wenyewe waga tunaitaga madawa ya kulevya haya. Haya, washa washa, Ukivuta vuta, bana pumzi, vuta vuta, wa na wewe ni mwanafunzi mzuri sana, na kwa maana kati ya wale wanafunzi wangu mimi nakupenda sana. Unajua wewe vuta, wala usiwe na shaka. Yaani utapokuingia tu mwilini hiyo, unaona ukijiona matatizo tu yanatokea, unifuate tu bwana Ustaz Juma, Ustaz Juma, umeona mimi nitakutimizia,
Hii kanisa letu bado tunahitaji kupata waumini wa kutosha. Mpaka yaani mipango yetu tunahitaji mipango kwa sababu ya kuzusha zusha.
Sikiliza wewe mipango yako, uniletea waumini ambao wanakuja kunifanyisha huko ndani nyumba yangu ya kufa. Mimi sitaki. Kufungua kanisa isiwe sababu ya sisi kwenda kuumbana. Umenielewa mume wangu?
Na wewe habari ya kuzusha kupeleka habari zisizo kwa mitaani na kwa waumini ni sio utaratibu mzuri huo.
Mume wangu, huyo mtu atakaye sijui yaani wewe kwa sababu umefungua kanisa, basi hao waumini wako unaona kama lugha. Kwa hiyo hata kama mtu anafanya vitu vya kijinga asiambiwe.
Sasa sikiliza, usije ukaniambia kanisa mara hapo utakuwa kiambie. Sababu kanisa litakuwa ni watu wapate na watu waamini na watu wapate roho zao ziokoke.
Na unaweza ukawa na macho matatu kama ya nazi, lakini kuona huoni. Hivi.
tatimiza tu vitu vidogo vidogo hivyo. Saa zingine mke wangu anapikaga chakula hapa, hivyo hivyo, anapikaga chakula, anapikaga ile samaki sato yule, yule sato ana nyama kweli yule, anaitaga ni sato lile lina nyama. Hebu niangalie kidogo, niangalie, niangalie na niangalie kidogo, sasa hapo kidogo hapo imeanza kuingia hapo. Na vijana wa mjini wanaitaga viduku, sijui kiduku. Ingekuwa na mziki ningekupigia kidogo hapa, unacheza kidogo, tunaliwazana tu, mami, wa toto wewe. Hiyo mara nyingi ukiwa unavuta mada unatakiwa taratibu namna hiyo, usimwoga ukiwa na presha tu.
Angalia ukidondoka usimdondokee kifuani. Mzee una kifua kibovu kweli ni. Alo. Amada. Alo. Toto lakini umejaliwa nyama. Amada, ukisikia mbuzi kafa kwa muuza supu. Yaani leo. Ndugu yangu Amada, mimi nafikiri wala sitofika mbali bwana. Ila ndugu yangu cha kwanza kabisa ni kwambia asante sana ndugu yangu kwa wema ulionifanyia. Usijisikie vibaya kunifanyia wema namna hii, ipo siku na mimi nitakurudishia wema zaidi ya hapo. Kwa hiyo naomba hii siri uweze kunitunzia Usije ukamwambia watu, sawa Amada? Usijisikie vibaya na wala usiwe na huzuni. Vitu vingine ndugu yangu ni suna tu. Ulichokifanya leo usije ukakijutia katika maisha yako. Shida ya leo kesho utakutatulia shida zako. Kwa hiyo ndugu yangu Amada.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.